Masuala ya siasa Chris Thairu anavyotuarifu, Profesa Wajackoya amepinga madai hayo akisema kwamba ni njama tu ya mahasidi wake wa siasa ya kusambaratisha azma yake ya urais.
Chini ya wiki moja tu tangu mgombea urais wa chama cha Roots kuzindua ilani yake ya dondoo 10 inayojumuisha kuhalalisha bangi na ufugaji wa nyoka, sasa kuna hofu kuwa azma yake ya kuwa rais wa tano wa taifa hili ikazimwa na muziki wa rege kusimamishwa. Hii ni baada aliyekuwa mgombea wa kiti cha urais katika uchaguzi mkuu uliopita Peter Gichira kufika mahakamani akitaka mahakama kuzuia tume ya IEBC kuchapisha jina la Profesa George Wajackoya katika karatasi za kura ya urais. Kulingana na Gichira, Profesa George Wajackoya wakati mmoja alikuwa mgombea mtarajiwa wa kiti cha ubunge nchini Uingereza alipokuwa akiishi huko wakati uchunguzi wa kifo cha marehemu Robert Ouko ulipokuwa ukiendelea. Ili kuidhinishwa kuwania kiti chochote cha siasa nchini Uingereza, mojawapo ya matakwa hayo ni kuwa na miaka 18, uwe raia wa nchi hiyo au nchi nyingine yoyote ya Jumuiya ya Madola. Ijapokuwa hakuidhinishwa kuwania kiti hicho wakati huo kwa misingi ya kukosa mke, kulingana na Gichira, bado haijabainika iwapo Profesa Wajackoya ametema uraia wake mwingine ili kuidhinishwa kuwania urais hapa Kenya. Kwa mujibu wa ibara ya 137 ya katiba ya Kenya, mtu yoyote hawezi kuteuliwa kuwa mgombea urais iwapo ana uti au uzalendo wa taifa la nje.
Sisi as Roots Party, we are very neutral.
Lakini akijibu madai hayo, Profesa Wajackoya amepuuzilia mbali hoja hiyo, akishikilia kuwa hana uraia wa mataifa mawili. Kulingana na Wajackoya, alipata ruhusa ya makazi ya kudumu pamoja na kadi ya kijani ya Marekani, lakini hajawahi kuomba kamwe kuwa raia wa Uingereza. Tayari Profesa Wajackoya amewaagiza mawakili wake kujibu ombi hilo, huku akiwalaumu waasidi wake wa kisiasa kwa madai kuwa ni njama ya kumfungia nje ya kinyang'anyiro cha urais licha umaarufu wake kupanda kwa kasi. Profesa Wajackoya amezua mjadala mkali nchini kwa kupendekeza kilimo cha bangi na vilevile ufugaji wa nyoka ili kuuza ng'ambo na kusaidia taifa hili kulipa deni la Uchina. Chris Thairu, KTN News, Nairobi.
Haya mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo, tuangazie taarifa moja hapa ambayo ni ya kusikitisha mno. Kijiji cha Proko eneo la